Tatu.
Asili na maana ya jinsi jambo lilivyo, jambo lilivyotokea au lilivyoanza, na baadhi ya Wabantu walifanya maskani ya kudumu katika mabonde ya kaskazini mwa mto Tana. Lahaja ni tofauti ndogo ndogo zinazojitokeza miongoni mwa wasema lugha moja. Lahaja zilizozuka Kiunguja ni Unguja, Kipemba ni Pemba, Kimafia ni Mafia, Kiungu Kimvita na Chichifu ni Malindi. Na aina za lahaja, lahaja za kijiografia hutokana na utengano wa kimazingira kama vile milima. Lahaja za kijamii hutokana na utengano kwa sababu ya matabaka na chanzo cha lahaja. Utengano wa kijiografia, utengano wa matabaka na kupitwa kwa wakati. Matumizi ya lahaja husaidia katika usanifishaji wa lugha na pia hupamba lugha, hutunza na kuonyesha utamaduni fulani. Husaidia katika kuelimisha jamii. Mambo yaliyochangia lahaja kudhoofika: maendeleo ya njia za usafiri na biashara. Nadharia ya Kiswahili. Kiswahili ni Kongo. Imetokana utafiti uliofanywa kuangalia misafara, biashara. Walitembelea sana maeneo ya kati, Kigoma hata Tabora, na lugha iliyozuka ni lugha ya Kiswahili. Kiswahili lugha chotara yani Pijini Krioli, matokeo ya muunganiko Unguja na Pwani na wageni wa Kiarabu. Pijini lugha ambayo huzaliwa kukutana kwa makundi mengi, yani yanayotumia lugha, yani lugha tofauti, lugha. Krioli ni pijini iliyokomaa, lugha ambayo kimsingi inatosheleza mahitaji ya watumiaji wake, inaweza hata kuwa lugha ya taifa. Asili ya Kiswahili vizalia vizalia, asili ya Kiswahili vizalia vizalia. Kiswahili ni Kiarabu, neno lenyewe.
Msamiati mwingi wa Kiarabu, mfano msikiti pamoja na salamu. Kiswahili ni Kibantu, wachunguzi walibaini vipengele kadhaa. Ya kwanza msamiati, mfano Kiswahili, mtu maji moto chakula, kindali mtu mundu, kindali maji ya mishi, kindali moto mlilo, kindali chakula findu, Kizaramo mtu mundu, Kizaramo maji maji, Kizaramo moto moto, Kizaramo chakula vyakulya, Kinyakyusa mtu mundu, Kinyakyusa maji ya mishi, Kinyakyusa moto moto, Kinyakyusa chakula vyakulya. Muundo wa sentensi, mfano Kiswahili, anafuga mbuzi, Kipare eisha mbuji, Kichaga nao mbuzi, pamoja na vitenzi hudokeza kuhusu nafsi ya mwisho mnyumbuliko au uambishaji. Ushahidi wa kihistoria, Al-Idrisi alikuwa mgunduzi wa kwanza wa jina la zamani la Zanzibar kuwa ni Unguja. Ushahidi wa Kilwa unatokana na kuwepo kwa majina kadhaa waliopewa watawala, mfano nguo nyingi, pamoja na mkoma watu, sultani mkoma watu. Maandishi ya Morris karne ya 18 BK, huyu aliwagawa watu wa Afrika Mashariki katika makundi matatu: Waarabu Afrika pamoja na Masuriana. Kukua na kuenea kwa Kiswahili nchini Tanzania, shughuli za biashara, kidini na utawala. Kiswahili katika enzi za Waarabu ni wageni wa kwanza kufika nchini Tanzania. Sababu zilizochangia kukua kwa Kiswahili enzi za Waarabu, ya kwanza ni biashara, misafara ya watumwa